Tuko pamoja? Kuna siku moja, kuna mama mmoja anaitwa Ummul Fidda, anaitwa Ummul Fidda. Huyo mama huyo alienda hija. Alipoenda hija, yule mama yule anakaa Palestina. Wakati walipoenda kutekeleza hija kule, wenzetu ni majangwa. Sasa walipokuwa wanaondoka kule wanarudi, washamaliza ibada yao ya hija. Walipokuwa wanarudi sasa, mama akataka kujisaidia, lakini ni jangwani, na ule msafara kuna mchanganyiko, kuna wanawake na kuna wanaume. Tumeelewa kina mama? Hasa yule mama kwa kuwa anataka ajisaidie na pale ni maeneo ya wazi, ikabidi asubiri ule msafara ufike mbele kidogo, halafu na yeye ndo apate kujisaidia, ajifiche fiche, kama lile tu tukio la mama Aisha radhiallahu anhu aliposingiziwa uzinifu. Alihitaji kujisaidia, lakini kabidi asubiri msafara ufike mbele, yeye huku ndo apate kujisaidia. Tuko pamoja? Hasa na Ummul Fidda naye alitaka kujisaidia, akasubiri msafara ukaenda mbele kidogo, na yeye ndo akajisaidia. Hata alipotoka msafara ushakwenda mbali, hasa yeye mwenyewe anaufuata, lakini wakawa wale wameenda masafa kidogo. Tuko pamoja? Hasa huyu mama huyu akanatembea peke yake. Alipokuwa anatembea peke yake, kuna baba mmoja anaitwa Bwana Abdillahi Abdallah. Hasa huyu Bwana Abdallah huyu kwa mbali akaona weusi weusi, ndo alikuwa anamuona huyu mama jangwani peke yake anatembea. Hasa huyu Bwana Abdallah huyu alikuwa na ngamia, yeye yuko kwenye ngamia. Hasa alipokuwa anatembea akaona ule weusi weusi, itakuwa mtu yule, inawezekana ameachwa na msafara wake. Hasa akasogea zaidi, kwa vile ndo alikuwa na mnyama, akamfika ule mama haraka. Tumeelewa kina mama? Hasa alipomfika pale akamjua huyu ni mama na yuko peke yake. Hasa kwa nini peke yake jangwani? Hasa ndo akamuuliza. Lakini huyu mama huyu alikwenda mwenyewe darasani akasoma vizuri na majukumu yake anayaelewa. Hasa huyu Bwana Abdallah huyu anamuuliza mama. Alipomuuliza mama akamwambia, mama, umepotea? Hasa huyu mama huyu kumbe yeye mwenyewe kajiwekea utaratibu wake, hataki kuongea maneno ya ovyo ovyo katika mdomo wake, kwa sababu akilisema jambo lolote lile, malaika huku wamepokea, malaika wa thawabu wataandika thawabu, na kama si la thawabu, basi malaika wataandika dhambi. Tuko pamoja? Kwa hivyo na sisi tunatakiwa maneno yetu tuyapime, sio kila neno linafaa kuongea. Na watoto wetu ndo wanatuiga, wakiona wanaiga, mama nimemsikia, mama nimemuona. Sisi ndo kigezo, wanatuangalia. Ukiwa unaropoka ropoka tu na mtoto wako na yeye anakuwa hivyo. Tuko pamoja kina mama? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi al-Qudusi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi al-Qudusi, Allah anasema man qalla kalamuhu kamula aqluhu. Man qalla kalamuhu, yule mtu ambaye ni machache maneno yake, kamula aqluhu, akili yake imekamilika. Kama mtu maneno mengi akili yake haijakamilika, kwa hivyo atakuwa hana akili. Tuko pamoja kina mama? Yaani akili yake itakuwa haiko sawa, kwa sababu kashakuwa maneno mengi, wewe unasema tu ndilo silo, yaani alimradi watu wafurahi tu, kumbe wewe huku unapata dhambi kwa Allah. Tuko pamoja? Na sewa mama ndo tabia tuna majumbani humo. Yaani unakutia mtu ndo watu wanajaa nyumbani kwake ndo kibaraza. Yaani ye msemaje ni story, watu wacheke tu pale. Dhambi yani ye hajali, ye ni kuongea tu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema man qalla kalamuhu kamula aqluhu, yule mtu ambaye ni machache maneno yake basi akili yake imekamilika. Na kama mtu kinyume chake sasa, kama mtu maneno yake ni mengi basi akili yake haijatulia vizuri, kwa sababu atakuwa anaongea tu, yeye hapimi yale maneno yake. Tuko pamoja kina mama? Tuko pamoja? Tumeelewa vizuri? Sasa huyu Ummul Fidha huyu akaulizwa na huyu Abdallah, huyu bwana Abdallah anamuuliza, mama umepotea? Kumbe huyu mama huyu hataki kuongea maneno ya kiupuuzi, Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule mtu ambaye amemwamini Allah na mtume wake, faliyaqul khaira, basi azungumze maneno mazuri, na kama maneno mazuri hana, faliyasmut, basi bora anyamaze. Kama maneno ya kuongea huna, basi nyamaza. Hasa Ummul Fidha anaulizwa, mama umepotea? Jawabu lake anamjibu yule bwana Abdallah, anamwambia man yahdillahu, yule mtu ambaye aliongozwa na Allah, fala mudhilla lahu, hakuna wa kumpoteza. Wa man yudlil, na yule aliyepotezwa na Allah, fala hadiya lahu, hakuna wa kumuongoza. Ni aya ya Qur'ani. Tuko pamoja? Hasa bwana Abdallah akasema, lakini kabla ya kumuuliza hilo alimsalimia kwanza, assalamu alaikum ya amatullah, akamwambia amani wa juu yako wewe mama. Mama maana kwa vile alivyojistiri akamwita amatullah, yani kamwamini Allah, yani wewe ni mama wa Kiislamu, wewe umemwamini Allah vizuri, amani iwe juu yako. Hasa huyu mama alipotolewa salamu akasema salamun qawlan min rabbir rahim, salamu hiyo ni maneno yanayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa huyu bwana Abdallah huyu akaanza kushangaa, huyu mama mbona nimemtolea salamu assalamu alaikum, mbona hajaitikia wa alaikum salam? Huyu mama vipi? Lakini jawabu alilolitoa salamun qawlan min rabbir rahim, akasema lakini huyu mama kashakubaliana na salamu yangu, sababu anajua kama salamu imetoka kwa Allah, kwa hivyo kashakubaliana nayo, lakini sijui huyu mama yukoje, lakini salamu kaikubali. Tuko pamoja kina mama? Hasa hizo swali lake la pili akamuuliza, mama umepotea? Hasa mama akamwambia man yahdillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, yule mtu ambaye aliyepotezwa na Allah hakuna wa kumuongoza, na aliongozwa na Allah hakuna wa kumpoteza. Hasa bwana Abdallah akafikiria akasema, itakuwa huyu mama kapotea. Akajiongeza yeye mwenyewe. Hasa aliposema kama kapotea, sasa akamwambia, sasa mama nikusaidie, naweza kukusaidia? Hasa mama ndo akamjibu pia akatumia aya ya Qur'ani, chochote kile mtachokifanya katika kheri, yani mtakikuta kwa Allah. Yani jambo lolote ambalo mtalifanya katika kheri kwa Allah mtalikuta. Iko aya ya Qur'ani inasema hivyo. Tuko pamoja kina mama? Hasa huyu bwana Abdallah akasema, huyu mama huyu sijui vipi mani maisha yake. Lakini akawa mwenyewe amejiongeza, akasema mama itakuwa kashakubali nimsaidie. Hasa akamwambia basi mama, panda kwenye mnyama nikusaidie. Hasa huyu bwana Abdallah akamuinamisha ule ngamia, alivyomuinamisha akamwambia mama apande. Lakini sasa bwana Abdallah ina maana ametoa macho tu anamwangalia ngamia tu pale, anamuinamisha yupo tu pale anaangalia tu. Hasa mama anataka anyanyue mguu wake apande pale. Hasa mama akaisoma aya Qurani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, yani macho inamisheni macho yenu chini. Tuko pamoja? Yaani nyie mloamini nyie, yani inamisheni macho yenu chini. Sasa tena kila kitu mnakodoa kodoa tu hivi. Mambo mengine msikodoe macho hivyo. Hasa bwana Abdallah akajua mama ananigomba nisitoe macho hivi, anataka kupanda, anataka kunyanyua mguu wake. Kwa hivyo na maana akaangalia pembeni. Alipoangalia pembeni, mama akanyanyua mguu akapanda. Lakini sasa ule ngamia akaja akanyanyuka kwa nguvu, mama akaanguka. Mama alipoanguka, yule bwana Abdallah akafanya kumpiga piga ule ngamia kwa sababu asije akaona kama kamfanyia makusudi. Lakini sasa yule mama akamkataza, akamwambia chochote kinachowafika, yani shari yoyote ambayo inawafika, basi mmeitafuta wenyewe kwa mikono yenu. Na mkipata kheri mmeitafuta wenyewe, na mkipata shari mmeitafuta wenyewe. Hasa bwana Abdallah akajiongeza pale akasema, itakuwa mama kakosea kitu, itakuwa labda hakuomba dua hapa. Kwa hivyo bado hakuomba dua hapa, na mnyama kakataa, akanyanyuka, mama kaanguka. Hasa mama akasimama kidogo, akaonekana anasoma, kumbe ndo alikuwa anasoma dua, ndo anapanda kwenye mnyama. Tuko pamoja kina mama? Tuko pamoja? Kuna siku moja Sayyidina Ali radhiallahu anhu alipanda kwenye mnyama wake. Alipopanda kwenye mnyama wake, akapanda pale akasoma dua zake, alafu akakaa pale kwenye mnyama pale, akaendelea kusoma dua, anaonekana anasoma dua. Alipomaliza akacheka. Hasa baada ya kucheka, hawa maswahaba wengine wakamuuliza, ya amira almu'minina, ewe amiri wa waumini, kitu gani kinakuchekesha?
Li ayi shay'in dhahikta, kitu gani kinakuchekesha wewe? Akamwambia, hata mimi mwenyewe kuna siku moja nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya kama hivi nilivyofanya mimi, na mimi pia nilimuona yeye akifanya kama hivi nilivyofanya mimi, na baada ya kufanya hivi hata na mimi nikamuuliza, ya Rasulullah, kinakuchekesha nini? Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anajibu Saidina Ali anawambia, Mtume sallallahu alaihi wasallam alinijibu kama hapa amesoma dua, alipopanda kwenye mnyama kasema bismillah. Hata na sisi tukipanda kwenye gari, kwenye mabodaboda, kwenye bajaji, tunanyanyua tu ule mguu na sisi tuseme bismillah. Lakini baada ya kufika pale kashapata siti yake, amekaa kitako, ina maana yule mnyama kashakaa pale juu ya mnyama, na sisi tushakaa juu ya bodaboda, ushakaa kwenye bajaji, basi na wewe sema alhamdulillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye alisema pale alhamdulillah baada ya kukaa pale kwenye mnyama. Tuko pamoja? Lakini baada ya kusema hivyo, alafu akasoma dua, subhanalladhi sakhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, alhamdulillah, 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 subhanaka allahumma inni zalamtu nafsi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Alisoma dua yote hiyo, pia kwenye Husnu Muslimu imo. Tuko pamoja kina mama? Hasa hiyo dua ni ndefu, lakini huku mwisho unamalizia unasema subhanaka, umetakasika we Mola wangu, inni dhalamtu nafsi, hakika mimi nishadhulumu nafsi yangu sana, Allah nishakukosea sana mimi, faghfirli, basi Allah nisamehe, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, hakuna anayeweza kunisamehe madhambi yangu isipokuwa wewe. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anamuelezea Saidina Ali, anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala anapenda sana kumsikia mja wake anasema maneno hayo, kwa sababu anajua kama huyu mja wake anajua kama hakuna wa kumsamehe madhambi isipokuwa Allah. Kwa hivyo huyu mja anakuwa ameshajiachia kila kitu chake yeye kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko pamoja kina mama? Tuko pamoja? Sasa na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema maneno yale, sasa maneno hayo Allah anayapenda, hasa ndio ikamjia tabasamu, akaona mwenyewe akafurahi, akatabasamu. Lakini na malaika Jibrilu naye akashuka pale, aliposhuka akanamwambia tule kidogo kidogo, akamwambia umesamehewa. Lakini alikuwa anamwambia ile kama ya kumnongoneza hii, umesamehewa, lakini alikuwa anamwambia umesamehewa. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo akacheka pale juu ya mnyama. Hasa na Saidina Ali na yeye tangu alipoelezewa hivyo, na yeye ndo akawa anaomba hiyo dua, na yeye akifika mwisho hapo na yeye anacheka, japo haoni chochote kile. Tuko pamoja kina mama? Kwa hivyo hata na sisi, yani ushaingia katika bajaji, yani jisikie, maana Mtume ndo amekufundisha. Unafanya lile jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amefanya. Unaingia pale unapiga dua yako bismillah. Ukifika pale ukishika kitako unasema alhamdulillah. Halafu unasema subhanalladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Subhanaka allahumma inni zalamtu nafsi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Halafu na wewe kiachie kitabasamu, yani cheka, yani ndio alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam hivyo. Tuko pamoja kina mama? Hasana Ummul Fidha alisoma dua, alipomaliza dua ndo akapanda katika mnyama, akawa sasa mnyama akanyanyuka, wakaendelea na safari. Ni mama yetu huyo. Walipoendelea na safari, sasa huyo Abdallah huyu akawa akamuuliza swali huyu mama huyo, kwa sababu baada ya kumuona vile akavutika, kwa sababu tunaambiwa mwanamke anaolewa kwa sifa nne. Yaani mwanamke anaolewa kwa sifa nne, zikatajwa mali yake, uzuri wake, nasabu yake, dini yake. Lakini wakaambiwa wanaume, tafuteni wanawake wenye dini mtabarikiwa. Tuko pamoja? Hasa Bwana Abdillahi akaona huyu mama naona ndo ana Qur'ani tu huyo, kama maisha yake ndo haya, kama hana mume huyu ndo mchumba mimi, ndo mke wa kuoa huyu. Hasa akaona amuulize, mama, nataka nikuulize, we mjane una mume? Mama we vipi? Hasa mama akachukua aya katika Suratul Maida akamwambia, wala tasal anil ashiyai in tubda lakum tasukum, yani msipende kuulizwa maswali maswali, mkija mkijibiwa hayo maswali yenu mnauliza hamtoridhika na jawabu.
Yaani usipende kuuliza viswali swali viji mambo visukusu, usipende kuuliza uliza viswali vingine, hamtofurahia jawabu mtayopewa. Tuko pamoja? Bwana Abdullahi akaelewa mama hataki kuulizwa ulizwa maswali ya kipumbavu, akanyamaza kimya. Alivyonyamaza kimya, akawa anaimba mashairi ya Kiarabu, akawa anaimba imba pale mashairi ya Kiarabu, ndo hao wanakwenda hasa. Akamwambia inna ankara al-aswat la sautu al-khamir, haika sauti ambazo Allah anazichukia ni sauti ya punda. Allah hapendi miziki. Hasa akajua mama ananikataza kuimbaimba, hii hataki. Tuko pamoja kina mama? Ni mama mwenzetu huo, alikuwa na mazingira kama yetu. Hata safari ikaendelea, akanyamaza kimya, akaona hapa nisiulize maswali yasiyonihusu, lakini nisiimbeimbe hapa, hataki mama huyu. Kwa hivyo safari ikaendelea, akawa kimya. Hasa mama akamwambia, soma basi chochote katika Qur'ani. Fatayasar faqra'u ma tayassara alquran, basi soma chochote katika Qur'ani, ndio kae kimya hivyo. Kama ndo lazima mdomo wako useme chochote, basi soma Qur'ani. Hata tena bwana Abdallah pale akawa anapiga za Qur'ani tena, hao wanaendelea na safari. Hasa ikafika sehemu wakashuka, ikawa ni muda wa swala, na maji yalikuwa nayo yule bwana Abdallah ni kidogo. Kwa hivyo waliposhuka akamwambia mama, sasa hivi muda wa kuswali tayari, kwa hivyo haya maji nilikuwa nayo basi tutumie kutia udhu tupate tuswali, halafu nina chakula kidogo tule, halafu tuendelee na safari. Hasa mama akamwambia, akasoma aya tulisomewa asubuhi na ukhti hapa, mashallah, ile kama mkikosa maji basi mtayammam kwa udongo ulio safi. Yaani tumetakiwa kweli tutie udhu, lakini kama maji huna unaruhusiwa kutayammam, si ndio kina mama? Kwa hivyo bwana Abdallah akajua mama anasema maji haya tusishike udhu, haya maji tunywe, lakini si hapa tutayammam tupate tuswali. Tuko pamoja? Kwa hiyo wakatayammam wakaswali. Walipomaliza kuswali, bwana Abdallah akaweka chakula. Alipoweka chakula akaambia, basi mama, chakula hichi hapa, usichukua na wewe tule hichi, alafu tuendelee na safari. Mama akasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Bwana Abdallah akajiongeza akasema, mama kula hataki, kafunga. Mama kafunga huyu, kula hataki. Lakini sasa na bwana Abdallah na yeye akamwambia, lakini watu wanapokuwa safarini au wanapokuwa wagonjwa wameruhusiwa kula. Lakini na mama na yeye akaongezea aya akamwambia, lakini mkifunga ni bora kwenu. Hivyo mkiwa safarini mkifunga itakuwa bora zaidi, laiti kama mnajua. Tuko pamoja kina mama? Hasa bwana Abdallah akajua mama huyu hali amegoma kula, akala yeye peke yake. Walipomaliza wakaendelea na safari. Walipoendelea na safari, kwa mbali akaona msafara. Hasa akamuuliza mama, inaonekana msafara ule ndio uliokuacha wewe. Sasa kule kwenye msafara kule kuna nani? Kuna mumeo, kuna watoto, una watu gani kule? Yaani nikifika nikakukabidhi kwa watu wako. Mama akasema, almalu walbanuna zinatul hayatu dunya, yani mali na watoto ni mafitna tu katika ulimwengu. Hasa Abdallah, bwana Abdallah akajiongeza akasema, mama itakuwa na watoto kwenye lile kundi. Hasa kama ule sasa nishaelewa kama una watoto, hao watoto wako nani? Hao watoto wako wanaitwa, maana nikifika kule nikawatafute, hasa ninasemaje? Hasa mama akasema, ya Ibrahim qad sadaqta ru'yaka, ya Yahya khudh bikitabika, ya Musa innani ana Allahu rabbul alamin. Hasa bwana Abdallah akajua mama kule na watoto watatu, mmoja anaitwa Ibrahim, mmoja anaitwa Yahya na mmoja anaitwa Musa. Tuko pamoja kina mama? Kazikariri zile aya za Qur'ani. Tuko pamoja? Sasa na mama yule ndo anaelezea wale wanawe, ndo akamwambia na mmoja anaitwa Ibrahimu, mmoja anaitwa Musa, mmoja anaitwa Yahya. Kwa hiyo walipolifika lile kundi, bwana Abdallah yule akaita, na walikuwa wamepumzika wamekaa kitako. Hasa pale akaita, ya Ibrahim, ya Yahya, ya Musa. Vikanyanyuka vipande vya watu, yani wakanyanyuka mababa watatu hao. Hasa walipokuja pale akawaambia, mnamjua huyu mama? Akamwambia, tunamjua, huyo ni mama yetu.
Hasa yule mama akaita wanawe akawambia, akatumia Suratul Kahfi. Watu vijana wa pangoni walipozinduka pale, akatumwa wengine wakaambiwa wende wakanunue chakula, faliyatikum birizqin minhum waliyatalattaf, yani wende kula wakatafute chakula wapate wajiwale pale. Hasa na mama na yeye wanawe anawaambia na wao waende zao wakanunue chakula walete pale, yani wamkirimu yule ambaye alotoa msaada kwa mama yao. Hasa walivyoenda kununua pale chakula, sasa huyo bwana Abdallah hakustahamili tena, aliwafuata wale watoto akaambia, watoto, nitaka niwaulize, huyu mama yenu huyu mtu huyu au huyu yukoje huyu mama yenu, mbona simuelewi? Akaambia huyo sie ni mama yetu, na huyo mama yetu tangu siku aloielewa aya inayosema chochote kile ambacho mtachokisema kitachotoka katika midomo yenu kinahifadhiwa na malaika wawili. Kama ni kizuri malaika kulia anaandika, na kama kibaya malaika kushoto anaandika. Tangu siku aloisikia aya hiyo, ameapa huyu kwa Mwenyezi Mungu kwamba hataongea kitu chochote isipokuwa Qur'ani katika maisha yake. Tuko pamoja? Na huyu mama yetu, hii hali ulomuona nayo hii, huu ni mwaka wa 40 sasa, yaani ndo maongezi yake hayo huyo. Tuko pamoja kina mama? Mwenzetu huyu moja tu, aya moja tu anaifanyia kazi. Si aya tunazo nyingi, aya tunazo nyingi, tuzifanyieni kazi, tuzifanyieni kazi tupate tutengeneze jamii yetu. Tuzifanyieni kazi tupate tutengeze watoto wetu. Watoto wetu wakati mwingine wanaharibika kwa sisi wenyewe. Anaweza kaja mtoto wako, njoo huku, nenda kachukua kitu fulani, anakwenda kuchukua kitu analeta, pengine kakosea au kaharibu. Mbwa we, mshenzi. Hasa unamwita mwanao mbwa, punda, atakuwa na tabia za kimbwa mbwa na punda punda huyo. Tuko pamoja kina mama? We Mungu atakujalia, Mungu atakujalia. Ukimwambia hivyo mtoto wako anaharibikiwa. Matatizo mengine ya watoto tunawatafutia wenyewe. Tuko pamoja kina mama?